Mimi ni Mungu imenifanyia, sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Hivi nilivyo si mimi, kupigiwa saluti si mimi, hata hii kibali niko nayo si mimi, hata kuheshimiwa si mimi, huyu mke niko nayo si mimi, hawa watoto niko nao sio mimi. Wayayai, iko Mungu mbinguni imefanya, hata kupokelewa si mimi, hii mafuta niko nayo si mimi, iko Mungu mbinguni, Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, mtoa vyote haya Bwana. Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Nuksi imeondoka, ni Mungu imenitendea. Heshima imerudi, ni Mungu imenitendea. Magonjwa yamekwisha kwangu, Mungu katenda. Oh, kulia kwangu marufuku, Mungu imesema. Mapepo yanakimbia, Yesu kanitendea. Mimi ni shujaa wa imani, Mungu katenda. Mimi na nyumba yangu ni wabarikiwa, na familia yangu yote ni wabarikiwa. Nasema ukitugusa umegusa jicho la Mungu Bwana. Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Nikikumbuka mwanzo wangu vile nilikuwa, nikitafakari naishiwa maneno. Sikuwaga na afya nzuri ya kutazamwa, afya yangu ilikuwa mbovu mbovu. Hata nikitazama picha zangu za zamani, nikiambiwa ni wewe kweli, mimi nakataa. Jamani, mwacheni Yesu, imenifanyia decoration. Walikuwa mikutano, Yesu kanitendea. Kuendesha gari mzuri, Yesu kanipa. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, huyo anayebadilisha nyakati aitwe Mungu. Si nguvu zangu, sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijui imefanyikaje, sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Mimi siwezi, sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Lakini Yesu imetenda, sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Amepambana na adui, sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Mimi kuwa hapa, sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Wala si mimi, sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Ni damu ya Yesu, sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea. Roho Mtakatifu.
JJ on the
Maasidai enkishui ai emparero ilorok orkuak lino maasidai iyie esuj ormusungui teng'ambo maasidai kake etii nikiraretayie maasidai etajeua oltung'ani oiruware morua lang ele olduki leomonosi morua lang nisapori kulie usho gharama morua lang nitodol enkitok menye sararua morua lang nishoru orng'ekiroa orng'ejepa morua lang aya. Dadai, my Banamame kake etejoki apa keng'idare enkiring'o oloito lenye. Ata enegol maisha dadai kake mimir kewon. Ata enijulujul enkishon torripo Maasindai ino. Amu ira ake Maasinda ata eniheng'ir orkuak lino. Ira ake emudong' ema misuj intipati eikinga. Oh dadai, tang'asaki papa telukunya. Oh dadai, nining' enejoito mama. Iyie toi dada, kiba nolosupa nemekidol enkerai. Oh dadai, nenyora mama emujukuu enye. Maasindai, enkishui ai, eng'uarrita orkila orok orkuak lino Maasindai. Iyie esuj ormusungui teng'ambo Maasindai. Kake etii lekintikita iyie Maasindai. Etajeuwua oltung'ani oitukake morua lang ele. Odung'i leopolosi morua lang. Nisapuk irkulie usho gharama morua lang. Nitodol entito menye sararua morua lang. Nishoru nkekito orng'ejepa morua lang. Aya. Lalashe lai, pakiteng lai, kanyoo natapuoina kitamanya nemorua lang. Ei, maiba nemamen kake mbaa inono mekure ayieu. Odung'i leopolosi omurata morua lang. Nenya irkulie irbanki nedoru nkonyek nemorua lang. Nenya irkulie ormiraa omitau entaboi morua lang. Nemurati irkulie layiok te sipitali nemorua lang. Ifuga irkulie loisotok adoru nemorua lang. Nepik irkulie hereni nkiyiaa nemorua lang. Neishopi irkulie mulegeso nemorua lang. Emorisho irkulie te mtandao nemorua lang. Ayieu sinche nairorie laiguanak lang oishoo yiok Enkai. Airoyie etupukunye enaraboi ninche ontipat irkumai. Ayieu sinye nairorie ele musomi lang leking'idare. Lomekibayie kitaduayie enchopo orkarai le Maasinda. Nasarai emincho osa enkerai ino. Naasa meisho Kimasai paijo iyie Kimasai iro. Entushukunye Maasindai maibung'a orkuak lang pekipuo eneba. Maasindai enkishui ai, eng'uarrita orkila orok orkuak lino Maasindai. Iyie esuj ormusungui teng'ambo Maasindai. Kake etii lekintikita iyie Maasindai. Etajeuwua oltung'ani oitukake morua lang ele. Odung'i leopolosi morua lang. Nisapuk irkulie usho gharama morua lang. Nitodol entito menye sararua morua lang. Nishoru nkekito orng'ejepa morua lang. Aya. Oh, maing'oru Enkai kake mekimenu orkuak lang. Oh, maibung'a enkisoma kake mekimenu orkuak lang. Eng'uarrita ninye layiok lang tipat ele kuak lang. Entipat nateleku eureki Maasindai. Ninye ake naishooyo enkerai tekiwa Maasindai. Ina ake nateleku eeta ilakijijik Maasindai. Entipat naa ninye ake nadumu olashal Maasindai. Iyiolo keper neyiolo enkop Maasindai tobiko.
Tumefunga tena ili tuokote maokoto.
Fungua geti, fungua geti. Naombeni msikilize oda yangu.
Amen. Weka geti wazi.
Fungua geti, usimlipishe mtu hata 100. Fungua geti.
Fungua geti.
Unajua pia tunataka hela, lakini tunamtaka Mungu, na bila watu hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tuwahubirie watu wokovu wamrudie Kristo, si ndio? Fungua geti. Ehe.
Awali ya yote, Namshukuru Mungu.
naisho Enkai enashe. Aomonoki matang'asa ajo erorokoki iltung'anak pookin.
Tusalimiane namna hii, tusalimiane.
Ashe oleng.
Enkanyit ai tenkaraki Enkai
Ni heshima yangu mbele za Mungu, amenipa jambo hili, jicho hili, niweze kurudi hapa Kiteto.
naishoo ena omom. Maigil ashukunye Kiteto. Aitoki antu ailepunye Enkai.
Kwa kweli Mungu tutamtukuza Mungu, maana Mungu ndiye amefanya.
Amu Enkai nataasa ntokitin pookin. Aomonu ake mikuna nji lewa pookin eroro pookin.
Wanaume wote tufanye hivi, fimbo juu.
Maikuna siinche nji noo yeyio pookin natii ene.
No yango na sina hiyo, tufanye hivi.
Meisisi Enkai ang'.
Amen.
Lakini naomba nichukue nafasi hii.
Naomba nichukue nafasi hiyo. Haya na ngasiara yero inyalera, maana ni wahudumu wa watu.
Oho, nyala. Kumbe wa afya.
Wahudumu wa afya. Asante.
Na saikolojia.
Mayiolo sinanu wahudumu.
Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia naomba nichukue nafasi hii tena aitoki tomon enkamati pookin mitasho aikonji.
Kamati tusimame, tutambue kamati ya maandalizi tafadhali, na Mari Raina.
Kamati ya maandalizi kwa ujumla. Entooshoki enkamati ai nkaik.
Asante.
Lakini pia kama kuna mashehe hapa wasimame, namuona baba yangu kule, shehe simama.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Ashole. Lakini nichukue nafasi kutambua serikali yetu tukufu kabisa.
Waheshimiwa wako hapa kwa niaba afande yuko, afande Noel na wengine.
Naona waheshimiwa afande. Asante afande. Lakini waimbaji wote mitaho pookin laranyak pii.
Waimbaji wote tusimame, waimbaji hao.
Wote laranyak pii. Metamayianata Enkai mfululizo.
Amen, amen.
Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumtambulisha kaka yangu Malaki, mgeni rasmi katika shughuli hii.
Karibu Malaki na Nyaro, asante sana.
Malaki na Nyara marosho kingai.
Ndo shoginga la shala.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumtambulisha baba yangu, sio mgeni rasmi lakini nilimwambia aje anipe hela.
Mlezi.
Anaitwa na Samuel, mzee Samuel.
Karibu Samuel, asante sana.
Amarosho Samuel Ngai.
Amen. Sio mgeni rasmi.
Lakini mtambulishe rafiki yangu mmoja na wake mimi.
Apige picha jamani. Nani?
Ore nano
Hii picha ni ya kihistoria sana. Nani apige? Ah, sawa sawa.
tabia yangu mimi kama Paulo Siria, waheshimiwa wageni rasmi, kuna media kubwa sana ukiwaita wakina Kop Kop, wakina Ngongo, watu wenye media kubwa.
Na kamera zao.
Lakini mimi napenda sana kutembea na media ndogo ili pia niziinue. Hizi ndogo ambazo hazijulikani.
Asante.
Bwana asifiwe. Kaka ore ele le arake sino logwaru.
Amen.
Roning elepi hata media ya Kiteto.
Asante sana.
Tuko pamoja na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Ili ya maelezo ya huduma yangu ambaye nimekuwa nikimtumikia Mungu na Mungu hajawahi niacha. Risala yangu hii kichwa cha habari kinasema hivi, waheshimiwa wageni rasmi, kwa sasa mko wengi, sitasema mmoja, inabidi niseme waheshimiwa wageni rasmi. Waheshimiwa wageni rasmi pamoja na waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Nimekula sana ndio maana sauti imepotea. Awali ya yote mimi namshukuru Mungu kama Paulo Siria kwa kuwa Mungu ameendelea kunitetea na kunipigania katika huduma hii ya uimbaji, na leo hii natimiza miaka 11 katika huduma yangu ya uimbaji. Ndio mipaka yangu katika utumishi wangu. Nimekuwa nikimtumikia Mungu, nikimwimbia Mungu toka nilivyoanza mpaka sasa. Mungu hajawahi niacha wala hajawahi nipungukia. Waheshimiwa wageni rasmi, pamoja na huduma hii nilitamani ni mke wangu afike na familia yangu niweze kuwatambulisha, lakini bado hawajafika. Wakifika huko njiani nitawatambua, kwa sababu mke wangu amekuwa support kwenye huduma yangu, lakini familia yangu hawajawahi nivunja moyo. Nimekuwa nikimtumikia Mungu na nimemuona Mungu. Nasema nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu. Simseme amen. Anajua ngai. Nimemuona Mungu. Jambo la tatu, waheshimiwa wageni rasmi, pamoja na kufanya huduma hii ya uimbaji, changamoto hazikosekani. Katika huduma yangu hii ya uimbaji nimeendelea kumtumikia Mungu na kuimba, lakini nimekuwa na changamoto zifuatavyo. Jambo la kwanza, nimekuwa nikienda vijijini kuhubiri Injili, kuimba, kutembea, lakini nimekuwa nikikutana na changamoto ya vyombo vya huduma kutokana na changamoto, kwa sababu tunaenda huko vijijini kufanya huduma, unakuta unakosa vyombo, watu wanakuwa wengi, unashindwa kuwahudumia. Waheshimiwa wageni rasmi, nikawa na wazo hilo mwaka huu mwezi wa kwanza, nikamuomba Mungu anisaidie. Nikawa nataka vyombo pamoja na gari ya kusafiria kufanya hiyo huduma. Lakini mimi mwenyewe kama Paulo Siria nikajichanga changa na familia yangu tukanunua kenta ya kubebea vyombo. Lakini sasa jambo lingine nikawaza namna ya kupata vyombo sasa ambazo zitanisaidia katika hiyo huduma. Ndio nikaona vema niwafuate marafiki zangu akiwepo kakaangu Malaki, Pamoja na Oibo, kuomba waniwezeshe katika jambo hilo niweze kupata vyombo ambazo nitakwenda kuhubiri Injili na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Mheshimiwa wageni rasmi, mbali na vyombo hivyo, nahitaji pia Mungu aniwezeshe katika harambee ya leo niweze kununua kamera ya huduma, kwani kila kukuchapo teknolojia inaongezeka. Nilikuwa na kamera ambayo ni ndogo, sasa teknolojia imeongezeka, tunatamani kuongeza pia kamera ili tuweze kumtumikia Mungu. Kamera hiyo ni Black Magic, nimeshafuatilia na nimekuta bei yake ni milioni 15,700,000. Jamaa rukujangai ngai. Lakini vyombo hivyo pia, waheshimiwa wageni rasmi, nimefuatilia almost hizo vyombo vyote pamoja na bezi, mixer, generator, nimejumlisha zote nikapata jumla milioni 42,800,000. Kwa hiyo mheshimiwa wageni rasmi, nimeleta ombi hili ili muweze kunisaidia, kunishika mkono ili nikamtumikie Mungu, kwa sababu Mungu yupo na Mungu atabaki kuwa Mungu na Mungu atafanya. Kwa hiyo ombi langu ni hilo, naomba mnisaidie nipate vyombo pamoja na hiyo kamera ili nikaweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana, nilipojumlisha nikapata shilingi milioni 58,900,000. Ndio pesa leo naomba mnipe leo hiyo hela ili nikamtumikie Mungu. Naombeni tu nipe tu hiyo hela. Nipigeni basi makofi jamani. Naombeni mnipe hizo pesa. Mheshimiwa kaka yangu Ibo, najua wewe ni tajiri mkubwa.
Amen.
Ukija kwa Malaki naye ni milionea.
Ndio.
Naombeni mnipe hela.
Amen.
Nipeni hela nikafanye kazi ya Mungu.
Milioni 50 na laki tisa.
Milioni 58 Na laki tisa. Naomba nigeuke kwa upande wa mashabiki zangu. Kayiolo ajo karandai araraki nang'orito orkuak naa nanu olaranyani otelekua agira aitasheki orkuak lenkaji ang' e Maa. Naa ore amu ataasa ena siai tene kimbung'a apake telde ari nalo ashet studio nagira taake aloolo amu supat Enkai. Aigila taata nanu ajo enchakiti milioni 58,900,000. Entookoki Nkai amu kinchoho nena pesai.
Amen.
Meisisi Enkai.
Bye.
Ashe oleng, Mungu awabariki sana. Naomba kuwakilisha risala hii lakini
Asante DJ, asante DJ, asante sana DJ.
Kiata enchipai sapuk oleng tedukuya Enkai ang naishoo yiok ena ng'asiata, nisho yiok erishata sidai naijo ena. Matishipakinoto osirua tenebo tenkaraki enkerai ang Paulo Siria. Kimayian Enkai oleng Paulo. Ashe ake oleng tenkaraki iltung'anak pookin oetuo enewueji, amu aisilig ajo ietuo ene tenkaraki enyorrata sapuk oleng, tenkaraki pee kindimie esiai Enkai peelo dukuya. Ore naa maya eng'asiata oleng amu eshomo yiok erishata oleng, aitoomon ake olairritani likiboita tenewueji pee eliki Enkai ashe pee.
Amen. Kwa kumheshimu Mungu tuinamishe vichwa vyetu alafu tumkabidhi shughuli yetu ya leo. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye tangu misingi ya dunia kuwekwa ulilijua tukio la Paulo Siria siku ya leo, na viwanja hivi ulivitakasa kwa sababu ya shughuli hii, Na ndio maana e Bwana tumepata kibali, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kile ambacho umewekeza ndani ya Paulo Siria, kwa sababu lisingekuwa hilo kusudi tusingelikuja, kwa sababu e Bwana wajua vyema ya kwamba kila mmoja aliyoko hapa anazo shughuli na ratiba ambazo alikuwa amejiwekea, lakini kwa ajili ya kusudi lako limetukusanya hapa, wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo. E Jehova, ninaomba tukayatimize yale mapenzi yako uliyoyakusudia leo katika tukio hili, na likaache alama na likasisitize e Bwana uwepo wa ufalme wako katika mioyo ya watu hawa wa Kiteto, katika mioyo ya watu ambao wametoka sehemu nyinginezo mbalimbali kwa ajili ya tukio hili. Ninaomba amani ikatawale. Ninakushukuru kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao e Bwana wametoa kibali na wakaridhia jambo hili lifanyike mahali hapa. Lakini pia ninakushukuru e Jehova kwa sababu ya familia nzima ya Paulo Siria. Ninakushukuru kwa ajili ya baba yake wa kiroho na kimwili, kwa namna ambavyo Bwana umewatumia na kwa mikono yao wewe umetenda juu ya Paulo, na kwa mikono yao umewezesha e Mfalme jambo hili kutokea. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakamata anga la mahali hapa, ninakamata kila kinachotuzunguka, ninakitiisha chini ya uwepo wako na chini ya mamlaka yako kwa jina la Yesu. Tangu mwanzo hadi mwisho, ninaomba e Bwana, lile alilolikusudia Paulo Siria moyoni mwake, wewe walijua, sisi hatulijui, lakini kwa mikono yetu, kwa mifuko yetu, kwa ahadi zetu, kwa uhiari wetu tukalitimize katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kuna jani na Paulo Siria. Amen.
Basi matabol naa ele sirua tenkarna Enkai Papa Esai. Karibu. Kake etolimuo tiatua empalai orkerembe 24 nejo enolaitoriani enkop ontokitin pookin naikaja natii. Eiroro Paulo tenewueji nejo irkulikae ekumok nena pisai. Kake etejo Olaitoriani openy esiai enye taa eipirta ena, nejo enenye enkop ontokitin pookin naikaja natii. Ore masaa, nkishu, ntare, mpisai, ntokitin pookin akeyie nidolta naa inenkai pookin. Meisisi Enkai. Neeku kisilig ajo ees Enkai embae sapuk oleng amu ore naa mayianat enyenak naa itaa ake karsis, metii osina atua. Kipuo aas ena mayianata ena CD e flash ena. Naa ore isinkolioitin otii naa kejo duo enkarna nana kejo Maasintai. Neeku aisidai oleng. Amaa ninye nining entoki naipotieki enkarna naa kanyoo maana ina naji Maasintai? Lamaasai kanyoo enkipirta enye? Emeyiololo? Emeyiololo? Kulo meyiolo dii ajo eji Maasintai. Meyiolo. Meisisi Yesu oleng. Neeku kejo ena CD Maasintai. Naa kipuo aamayian ena CD. Karibu mchungaji. Ore tenkitoria naishoo Enkai makewon, o tenkitoria naishoo kanisa, amayian ena CD tenkarna Enkai Papa, wenoinoti wenenkiyang'et sinyati Esai. Karibu.
Amen.
Papa lai oishu nara sii na Olaitoriani Yesu Kristo, era iyie Enkai nemetumi.
Baba Mtakatifu, Tunajua ni wewe unaye wahudumia watu wako kupitia kinywa cha mtumishi wako, naye kwa kutambua hilo amenyenyekea, amepiga magoti, akimaanisha nguvu na akili zake mwenyewe visingemfikisha hapa.
Tooltung'anak pookin Olaitoriani lai. Naa ina peetii
E Jehova, yale maono uliyompa ameyabadilisha, ameyaweka kwenye flash, ameyaweka kwenye CD, mfumo ambao unaweza kuwafikia wengi ili waweze kukujua, kwa sababu ndia sisi wanadamu ya kwamba tuende kote ulimwenguni tukaihubiri habari njema.
Na yule atakayetii na kuamini na kubatizwa, huyo ataokolewa.
Enkai. Eyieu nikiroro Enkai mairoroki palai Matayo 10 19.
Bwana, ninajua kiu uliyompa Paulo, e Mfalme.
Neiteruno iyie pooki Olaitoriani Enkai matang'amu Enkai supat.
Ninajua asili ya jina Paulo ni kufanya kwa bidii, ni kujidhabihu na kuwafikia wengi zaidi.
Eewuo ele sinka lino, etum ilayiok pookin enkop, eloito loontoiwuo, eloito loosaen, eloito nkorikuak eloito entoyie ororei tekilepunoto Enkai ai.
E Jehova, ninaibariki kazi hii ya mikono yake, maana imeandikwa, kipaji ni hazina uliyompa mwanadamu, karama ni hazina, ni zaidi ya kito cha thamani ambavyo umeweza kuachilia kwa wanadamu.
Tenkaraki ena siai erisioroto ororei lino Enkai ai. Netaa emayian Olaitoriani, tolosho Enkai ai. Nitipika naa Enkai ino Enkai supat tenebo entito ino pookin Enkai ai. Naa ira taata Olaitoriani lai, etipika Enkai supat, nintobir Enkai tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo.
Na yeye kwa kutambua hivyo, e Mfalme, kupitia huduma hii, Mungu wa Israeli akuone katika jina la Yesu.
Ninajua, e Mfalme,
Ninajua kila ambacho amekitaja katika risala yake ni kidogo kulingana na wewe tunayekutumikia ulivyo. Katika jina la Yesu ninafungua malango, ninafungua madirisha ya mbinguni, ninafungua madirisha katika anga, ninafungua madirisha katika ardhi, ninafungua madirisha katika kila eneo, ili likaachilie, e Jehova, ufalme wako ukapate kujengwa. Ninaitakasa CD hii, ninatakasa nyimbo zilizomo, kila atakayezisikia zikapate kibali, zikapenye katika moyo wake, zikaweze kuleta matumaini kwa wale ambao wamepoteza matumaini, zikaweze kuleta faraja kwa wale ambao wamevunjika moyo, zikaweze kuleta habari njema kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Bwana, ninajua mafuta ya Bwana yako juu yake na umemtuma ili kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Umemtuma ili kuwatangazia mateka uhuru wao. Umemtuma ili kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Katika kazi hii ya injili ya nyimbo anayoifanya, Mungu amani ikalegeze vifungo vya watu, ikabadilishe maisha ya watu, ikalete elimu katika fahamu zao, ikawatie ufahamu, ikawatie maarifa katika jina la Yesu. Kila kitakachoinuliwa kuzuia hakitaweza, kwa kuwa yeye ni mtu wa mbinguni, yeye ni moto ulao, sauti yake ni moto ulao, sauti yake ni kama nyundo, popote itakapopenya itavunja malango ya kuzimu, itavunja na kuvunja vunja vipande vipande kila madhabahu za kichawi na kishirikina katika jina la Yesu. Atakayesimama mbele yake kumzuia, huyo utampiga. Atapenya katikati yao, atapenya katikati ya Amaleki, atapenya katikati ya mfalme amani ya Wafilisti, atapenya katikati ya Wamisri, atapenya katikati ya waganga, atapenya katikati ya wachawi, na ataibuka upande wa pili akiwa na ushindi. Jitwalie sifa na utukufu kwa ajili ya huduma hii. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini kama ilivyoandikwa, maana imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa. Lakini pia imeandikwa, mkiomba kwa jina langu lolote mtakaloliomba mimi nitalifanya ili Baba atimizwe. Lakini pia imeandikwa, niiteni nami nitawaitikia. Lakini pia imeandikwa, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Lakini pia imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe Bwana, kupenda kwako haukupenda tu kwa maneno, ulipenda kisha ukatoa. Na watu hao uliowakusanya hapa leo hawajampenda Paulo kwa maneno tu, wamempenda na wako tayari kutoa. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya. Tosho doga.
Makofi na vigelegele. Oh.
Kama yeye na
Wakipatana.